Habari za wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wa Tatu za Leo. Jina langu ni Mwanailu. Karibu ni kuhabarishe habari tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Taarifa yangu ya kwanza ni ile inayosema Lissu awatoa machozi wa Tanzania. Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu jana amerejea nchini akitokea Ubelgiji alipokuwa anapatiwa matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana Septemba 2017. Akizungumza na maelfu ya wanachama wa chama hicho, alisema, Mungu wetu ni mwema sana. Katika mazingira ya kawaida sikutakiwa niwe hai. Nimerudi nyumbani kwetu. Ni miaka mitatu kasoro mwezi mmoja ifike ile siku ambayo hata sikumbuki niliondokaje. Miaka mitatu ambayo ilikuwa ni migumu sana. Ukiniona nimevaa hivi unaweza usielewe sana, lakini kungekuwa na uwezekano wa kuvua magwanda haya, wote mngenikimbia, kwa sababu mwili huu ukiacha kichwa na uso umejaa ramani za makovu ya risasi na visu vya madaktari. Huu mguu wa kulia umejaa vyuma kuanzia kwenye goti mpaka kwenye nyonga. Vyuma vingine vipo kwenye mkono wa kushoto ambao pia mkono huo haunyooki. Kuna risasi ipo chini ya mgongo ambayo madaktari walisema ni salama zaidi ibaki hapo hapo kuliko kutolewa, alisema Tundu Lissu. Taarifa yangu ya pili ni ile inayosema rasmi sasa uwanja wa Taifa kuitwa uwanja wa Mkapa. Leo Julai 28, 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam kuanzia sasa utaitwa uwanja wa Mkapa, na hii ni kutokana na kuenzi mchango wake katika soka. Mzee Mkapa aliujenga uwanja mkubwa wa michezo. Kwa sasa wengi wanataka uitwe Mkapa Stadium. Mzee Mkapa alikuwa hapendi vitu viitwe kwa jina lake, lakini kwa kuwa hawezi kuniadhibu na amelala sasa, natamka rasmi uwanja ule uitwe Mkapa Stadium, alisema JPM. Taarifa hiyo ya JPM kuuita rasmi uwanja wa Taifa kwa jina la marehemu Mkapa ndio ya pili katika tatu zangu za leo. Nikielekea ukingoni mwa tatu za leo, nikamilishe na habari kutoka kule nchini Kenya, ambapo Kenya yapiga marufuku uuzwaji wa pombe kufuatia janga la korona. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema kwamba baa zote zitafungwa mara moja, akiongezea kwamba zile ambazo zitakiuka agizo hilo zitapokonywa leseni zao. Hakutakuwa na uuzaji wa pombe katika baa na maeneo ya kuuza vyakula kwa kipindi cha siku 30 zijazo. Rais Kenyatta amesema kwamba baa zote zitafungwa mara moja, akiongezea na agizo la kutokutoka nje usiku kuanzia saa 3 mpaka saa 11 alfajiri. Aidha, Rais Kenyatta amewataka Wakenya kuondoa dhana potofu ya kwamba idadi ndogo ya vifo vinavyotokana na ugonjwa wa korona ni sababu ya kuamini kwamba ugonjwa huo sio hatari. Taarifa hiyo kutokea kule nchini Kenya ni ya mwisho katika tatu zangu za leo. Kabla sijakuaga, nikukumbushe tu wewe ambaye bado huja subscribe YouTube channel yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itafuata alama ya kengele ambayo pia utaibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Pia waweza kutucheki kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand au kutufollow kwenye Instagram yetu ya Molito Brand. Mwanailu kama Mwanailu, ni cheki kwenye mitandao yote ya kijamii.